Kuleta wanatasnia pamoja. Nadhani sisi wote ni mashahidi kwamba duniani hapa tunapita na maisha yetu hapa duniani ni mafupi. Pengine tutakuwa tuna maisha marefu zaidi chini ya ardhi futi 6 kuliko maisha ambayo tunaishi hapa duniani. Kwa hiyo maisha hapa duniani ni zawadi, na kwa sababu ni zawadi na tunu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi tuitumie vizuri. Unajua ukiwa mdogo, kijana zaidi, unaweza ukaona vitu ni vyepesi, uka take for granted, ukaona maisha tu ndo haya, lakini ukizidi kukua unakuja kugundua kwamba maisha ni zawadi na lazima tuitunze. Na sehemu jinsi nzuri zaidi ya kuitunza ni kushirikiana na wenzako vizuri, kuwajali wenzako, kuwapenda wenzako, kuwaleta watu karibu, kufanya vitu kwa mashirikiano na kujua kwamba kila mtu ana nafasi ya kuacha alama ambayo ni njema na chanya zaidi hapa duniani. Na kwangu mimi nimejifunza pia kitu kutoka kwake kwamba inanipasa kufahamu siku zangu hapa duniani ni chache, na inawezekana kuna watu tunapishana, tunakoseana, tuombeane radhi, tupeane msamaha, maisha yaweze kuendelea, na tupendane, tushirikiane, tusaidiane, tusemane kwa wema pia.
Sawa. Labda kifo hiki cha marehemu Grace Mapunda kinatengeneza taswira gani sasa kwa watu ambao wako kwenye tasnia ya filamu, lakini pia kwa mashabiki ambao wanafuatilia filamu?
Taswira ipi sasa unataka itengeneze?
Watu wanasema watu inabidi wawe makini, wamkumbuke Mungu nyakati za mwisho hizi.
Sasa wewe huwezi kutoa haya mawaidha, tuachie viongozi wa dini wayatoe. Unajua? Lakini kama kila mtu anavyosema, kinapotokea kifo pia ni mawaidha hai kwetu sisi ambao tumebaki.
Sawa.
Tasnia ya filamu kama filamu ni pigo kubwa sana. Walipi la kuambia familia ya Huba na familia pia ya wapenzi Bongo Movie?
Tunawapa pole na tumesalima watoto wake, tumewapa pole, tunawasihi wawe na moyo wa subira katika kipindi hiki, lakini zaidi ni kumshukuru Mungu kwa maisha, na kuendelea kumwombea marehemu na kujiombea hasa sisi wenyewe tuliobaki duniani, ili na sisi mwisho wetu uweze kuwa mwema. Na kama nilivyosema, Mungu amemjalia ameweza kuishi miaka aliyoishi. Kuna wengine wanazaliwa tu Mungu anawachukua, wengine miaka 5 Mungu anawachukua na kadhalika. Lakini yeye Mungu amempa neema ya kuweza kuishi miaka yote hiyo na akaishi vizuri kwa kutumikia tasnia ambayo alikuwa anaifanyia kazi. Kwa hiyo
Mimi naomba kwa kumalizia, mheshimiwa, ni miezi kadhaa tu imepita tangu ifanyike faraja ya tasnia Leaders pale, na leo limetokea hili jingine. Pengine kwa namna kwenye kuliboresha lile, labda itokee kwa kuna sehemu ya makumbusho ama kumbukumbu za wasanii, sio tu kuwafariji vile, labda kuna sehemu ambayo tunaweza tukamwangalia Grace Mapunda tamthilia ambazo au vitu ambavyo ashafanya nyuma, kuna sehemu special aidha vizazi kuja kujifunza au mataifa mengine kuja kuwaona malejendari ambao wamefanya vizuri katika nchi yetu.
No, nadhani itakuwa ni kitu chema, na mimi ni muumini wa kuweza kurithisha vizazi vijavyo yale mambo mazuri, kumbukumbu njema na nzuri ambazo kama nchi tumepitia. Na katika kumbukumbu njema ni alama zilizoachwa na hii tasnia hii ya sanaa ya uigizaji na filamu, na ni nzuri ikiwekwa kwenye kumbukumbu, lakini hata wale watu mashuhuri maarufu watu wakajifunza kutoka kwao, kwa sababu na wao wamekuwa ni watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa chanya kwa jamii yetu. Kwa hiyo mimi ninaunga mkono hilo wazo kwamba ni lazima tuwe na sehemu ya kukumbuka hawa wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki, lakini ambao wamekuwa na mchango, na inaweza isiishie tu kwenye tasnia hii. Tunao watu waliobuni mambo mbalimbali, waliovunja rekodi mbalimbali ndani ya nchi. Ni vizuri tukaweka hizo kumbukumbu vizuri zikafahamika na vizazi vijavyo wakajua kwamba tulikotoka ni hapa. Unajua sasa hivi kwenu nyinyi watoto wa 2000 sio mnajiita? Watoto wa 2000. Hata mimi kidogo nafanana na mtoto wa 2000. Watoto wa 2000 inaweza sio rahisi sana kujua, kwa mfano kama nchi, kwamba maendeleo haya ambayo tumeyapata unaweza uka take for granted, kwa sababu wewe umezaliwa umekuta barabara, lakini ukimuuliza mzazi wako ambaye yeye kipindi kile amezaliwa anatumia siku 5, sisi kwetu ni Ruvuma, kutoka mkoa wa Ruvuma Mbinga kule ama Songea kufika Dar es Salaam kutafuta elimu chuo kikuu cha Dar es Salaam anatumia siku 5. Leo hii ukiamua kwa barabara unatumia masaa 12, ukiamua kwa ndege unatumia lisali moja. Ukiamua sasa reli ikifika mpaka kule, maana mipango ya reli iko itafika mpaka kule, inapunguza masaa. Kwa hiyo ku appreciate tulikotoka inaweza kawa ni ngumu, lakini ukiwa na vielelezo, una maktaba ambazo zinasema na unahimiza vijana watembelee maktaba wakafahamu tulikotoka, tulipo na ambako tunabidi tuelekee.
Itarahisisha sana watu kuelewa kwamba okay, kumbe tulikuwa huku, kumbe hapa tulipo kazi imefanyika na sisi tuna wajibu wa kuona, kujitafakari na kuona tunaweza kuwa na mchango gani zaidi, kwa sababu wale wamefanya kwa nafasi zao, lakini sisi je? Umeelewa? Kama tasnia ilikotoka ilikuwa ina vibe, leo amekuja Lamata ameongeza chachu, na mimi nampenda kutoka moyoni Lamata. Lamata sidhani kama nilikuwa na mtext tu DM Instagram, nikatafuta mpaka mimi mtu nikimpenda naweza
Tu yeye ni mtu ambaye au hata kama unaweza ukawa umejikuta umekosea kitu, labda director ana